Sala fupi kabisa, sala fupi kabisa itakayokusaidia wewe muda wowote ule, muda wowote ule, muda wowote ule. Ukiwa una shida yoyote ile mpendwa, una shida yoyote ile, sali sala hii. Mwambie Mungu ombi lako. Sali Baba Yetu mara tatu, Salamu Maria mara tatu, Atukuze mara tatu. Alafu toa tena ombi lako, utafanikiwa. Unaondoka unaenda kuomba mkopo. Sasa mama pia muda mwingine akili yote sielewi. Anaenda kuomba mkopo, anakumbuka hapa. Anajipulizia. Wewe unapoenda mkopo, kabla ya kuingia mle kwa mkopo mle, tulia nje kwanza. Tulia nje. Mwambie Mungu Mwenyezi, naomba naenda sasa kuomba mkopo humu. Nisaidie nipate mkopo huu. Maneno yangu nitakayoongea huyu bosi wa mikopo aweze kuyaelewa. Baada hapo unapiga Baba Yetu tatu, Salamu Maria tatu, Atukuzwe tatu. Unasema tena, Mungu Mwenyezi, sasa naingia kwa bwana mkopo huyu, naomba unisaidie nipate mkopo. Alafu ingia uone unapata mkopo. Na ukishaingia pale tena kwa bwana mkopo, sio unaweza kujiga. Ndio bwana, sisi bwana, mimi tulia. Anapoongea pale bwana mkopo anapoongea, sio unatulia tu. Hii ofisi imeng'aa. Hapana. Yesu nisaidie. Sasa useme sauti, anasema we una kichaa. Sema kimoyomoyo. Yaani unatamka kimoyomoyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu nisaidie. Nisaidie asikatae. Nisaidie asikatae. Nisaidie asikatae, utashangaa. Unataka mkopo shilingi ngapi? Nilikuwa ni milioni 9. Itakutosha milioni 9 mama? Kwani tusifanye kama 15 hivi? Yeye anapoongea yeye pale, wewe unausha pia, unausha sala, unausha sala, utasikia huko umeenda vizuri kabisa. Una mgonjwa anaenda hospitalini, ana hali mbaya, kabla ya kutoka nyumbani unasali Baba Yetu mara tatu, Salamu Maria mara tatu, Atukuze mara tatu. Umeshamaliza kusali hizo tatu, unasali na Mungu naomba msaidie mgonjwa wangu aweze kupata uponyaji. Then mgonjwa anaongea na daktari pale, wewe ndio unakaa tu unaangalia angalia, unarusha pia makombora ya sala. Mungu Mwenyezi msaidie daktari ampatie tiba sahihi, tiba sahihi, mgonjwa wangu apate kupona. Mgonjwa ameenda kufanyia operation kule. Hali kadhalika, sio wakati operation pale unakuwa unapiga simu. Bwana, ndio mnofilo nyema mapembe pa vene, ni daga filo na lori na pikipiki na trekta. Anafanya operation saizi. Nyumba, we Elizo nyumba, anafanya operation saizi. Tulia, sali, sali. Mungu, naomba mgonjwa wangu anafanya sasa operation asife, msaidie aweze kuishi. Kulingana na Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi nipate kusifu. Msaidie mgonjwa wangu asife bali aishi apate kukusifu na kukutukuza wewe. Umesimamisha na trafiki pale. Yaani toka amefanya mkono hivi, anza toka mbali. Anza makombora ya sala. Mungu nisaidie nisipate faini. Nisaidie nisipate faini. Lakini na mimi pia nitajirekebisha, sitakimbiza gari. Nitajirekebisha. Nisaidie nisipate. Halo, gari hili bwana. Halo, bwana. Umeweka sanamu ya Bikira Maria bwana. Unauza wapi bwana? Hapana, nitakununulia, njoo pale parokiani pale utapata sanamu yako. Haya bwana, asante sana. Umeshapita. Umenipata wapendwa? Hiyo ndio namna nzuri ya kusali. Ila sasa kwa usaliji wetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike kama mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema Bwana nawe, ubarikiwa na kubarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, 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 Maria. Upate jibu ng'o ng'o, kwa kuwa hujatulia katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.